Jaji wa Mahakama ya Rufaa Tanzania Mheshimiwa Mbarouk Salim Mbarouk akikagua gwaride la heshima kuashiria kuanza kusikilizwa jumla ya kesi 29 katika Mahakama Kuu ya Zanzibar iliyopo Vuga, zikiwemo kesi 6 za rufaa ya jinai, kesi 8 za madai na kesi za maombi ya madai ni 15. Amesema kutakuwa na majaji wanne watakaosikiliza kesi hizo wakiongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma kwa kipindi cha wiki 3. Hivyo amewataka wananchi kuamini kuwa mahakama hiyo ipo kwa ajili ya kusimamia haki zao.
Kesi inategemea na mwenendo wa kesi na ushahidi uliotolewa huko chini. Sasa na pia vile vile inaangaliwa na sheria zinavyozungumza. Kwa hiyo mambo haya yote kwa mchanganyiko yanaangaliwa kwa pamoja. Lakini hiyo hofu ni hofu yao tu. Lakini katika kukaa kwangu kote huko kwenye mahakama ya rufaa, kwa kweli ni kesi chache mno ambazo zinazotokezea hivyo, lakini inapotokezea basi kuna sababu maalum. Kuna sababu maalum kutokana na mwenendo wa kesi au na sheria ilivyo, lakini wasiwe na wasiwasi.
Jaji Mbarouk amesema kati ya kesi hizo 29 kuna kesi 3 za mauaji ambazo amezitolea ufafanuzi.
Kuna rufaa aina mbili katika hizo za mauaji. Moja, yani kama mbili hivi zimewasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka kwa vile hawakuridhika na maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu. Lakini rufaa moja imewasilishwa na mtu binafsi, yani mshtakiwa aliyokuwepo huko chini. Sasa hakuridhika naye, amekuja hapa kama ni muomba rufaa. Kwa hiyo ni hizo tatu.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.